Mungu akijalia mwakani tutaongeza sana kwenye tasnia ya habari, ili tuifanye tasnia ya habari iwe na vitu vingi ambavyo nyinyi mnavifanya katika jamii. Na huko pia tutengeneze kila category itengewe bajeti yake. Waandishi wa habari tuwatengee bajeti hii, unapata tuzo na bajeti yako hii. Inawezekana isiwe kubwa, lakini at least umefanyaje? Tukienda katika category nyingine nao ya wasanii nao iwe na bajeti yake. Kila category nataka at least iwe na nini? Na budget. Na ndio maana mimi sasa naifanya kuwa assignment kuanzia hivi nilivyomaliza kutengeneza mpango kazi wa mwaka kesho, nijue nitapata wapi pesa kwa ajili ya kufanikisha yote haya.
Neno lako sasa kwa wadau pamoja na serikali kwa ujumla, namna ambavyo pengine wanaweza akasapoti tuzo hizi ili kuweza pengine kuibua hivi vipaji ambavyo vimejificha katika kanda ya Ziwa.
Mimi nashukuru, swali zuri. Neno langu kubwa kabisa kwa wadau wa burudani, wadau wa tasnia mbalimbali, kwa sababu hapa sisi tunakutanisha makundi yote. Unaona hizi habari walizoshinda hawa wenzetu, zile habari zimekuwa na impact kubwa sana katika jamii. Sasa mimi nitegemea pia wadau hawa wa hizi sekta wangeweza kuingia moja kwa moja kuwa awadi. Inawezekana sisi tukatoa tuzo, lakini wao wakasema hapana, sisi ameshinda fulani na sisi tutoe kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kumsaidia nini huyu aliyeshinda katika habari fulani. Kama ni ya mazingira, kuna watu wanaohusika na mambo ya mazingira, je, wanachukuliaje? Kwa maana hiyo mimi nawaomba wadau wote na serikali kwa ujumla, ituangalie sana sisi tunaofanya hivi vitu, hususan tunaokwenda kuangalia mazingira yote katika jamii. Sisi tunachukua wajasiriamali, waandishi wa habari, wasanii, waigizaji, wanasiasa, viongozi, watu maarufu, wote tunaweka katika kapu. Wote hawa wanafanya mambo makubwa katika jamii na yanaonekana. Kwa maana niombe sana serikali iwekeze nguvu sana katika project hii. Inawezekana isiwe ya kwangu, lakini katika project tofauti tofauti zinazohusiana na nini na vitu kama hivi, ili waweze kushika mikono tuweze kufanya mambo makubwa zaidi, ili mwisho wa siku kila anayekuja hapa atoke akiwa katika furaha fulani. Kwa maana hiyo mwakani ninaomba sana na nyinyi mnisaidie kuwafikishia wadau mbalimbali, serikali kwa ujumla. Mmemsikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sasa nitegemea kuanzia mwakani kama serikali wao waibebe na kuifanya kama ni sehemu yao ya nini ya kusaidia hizi kada mbalimbali kupitia nini tuzo hizi.